Malava, Kaunti ya Kakamega wameungana ili kuboresha elimu kwa watoto wao na kuashiria mabadiliko katika majukumu yao katika jamii. Chini ya uongozi wa Pamela Musambai, wanawake hao wamesisitiza kutowategemea waume wao kwa kutambua majukumu waliowekewa kama wanawake. Mpango huo pia unalenga kuwapa uhuru wa kifedha kwa kuwapa ujuzi wa kuwapatia kipato cha kila siku.
Mkhaya Mkabras ainamangi chini. Mimi sijaiona. Mkhaya Mkabras akuanga akiamua ameamua. Akisema ni kukanyaga kwa boma anakanyaga. Akisema ni kujenga nyumba anajenga. Hiyo ndo sisi. Na hiyo ndo lazima tupee watoto wetu kwamba tunatoka kwa ukoo ya nguvu, ya ustawi na watu wenye huwa hawatingiziki wala hawainami chini. Na hiyo ndo nataka kuona nyinyi Mulembe. Usije ukamwonea mwenzako fitina, manake pia wewe una sahani yako ya baraka. Lakini kwa pamoja tutanawiri wote. Naombeni kuambia tusianze hii kitu mbele ya madhabahu na ikavunjika, manake hiyo itakuwa laana.
Na wajane, wasichana ambao wanaolewa, wamama, sisi tuko na nyinyi. Manake tuliambiwa ukijenga mama unajenga jamii. Na mimi sina mengi ila tu kusema kuwa muendelee kutuita, tutarudi tena kuwasaidia kwa njia ile tunaweza.
Hii chama tumekuwa tukikutana tangu mwezi wa tatu, na lengo langu kuu ni kukuwa na wamama ambao wako empowered financially, pamoja na ujuzi wa vitu mbalimbali kama ususi, ukulima, kazi ya kupika. Kuna wamama ambao hawajaenda shule vizuri lakini wanaweza fanya kazi ya mkono, tunataka tuwa empower. Na zaidi ya yote nataka nikuwe na Mulembe Women Congress Malava Sacco in future, ambayo wamama watakuwa wanachukua mkopo rahisi na wanaweza kufanya biashara zao bila kusumbuliwa na watu wa kunyang'anya hao mashamba na kila kitu ambayo wako nayo.
Hawa mama wanajitokeza kutoa shilingi 2, shilingi 3 sumuni, wanaweka pamoja. Tafadhali usiweke siasa kwa hii kitu.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro.